Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wasalimu ndugu zangu wote mnaonisikia na mnaonitizama. Ni yule ndugu yenu Juma Omari Sharifu almaarufu Alkasusu. Kwa kuwa dunia inaazimisha au inasherehekea siku ya wanawake duniani mwezi huu wa tatu. Sasa wanawake wote mnapaswa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelekeza nini juu yenu nyie katika Qur'ani Surat Ahzab? Allahu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna yu'rafna fala yudhaina wa kana Allahu ghafurur rahima. Allahu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, e nabii, waambie watoto wako wa Kiislamu, wa binti yako wa kike na wanawake wote wa Kiislamu, yudinina alaihinna min jalabibihinna, watelemshe vizuri shungi zao mpaka kifuani mwao. Dhalika adina ay yuarafna fala yudhaina, wakifanya hivyo hatouziwa. Enyi wanawake wa Kiislamu ambao mnategemea kusherehekea siku yenu ya wanawake duniani, Mwenyezi Mungu ameamrisha mjiteremshe vizuri manguo yenu mpaka vifuani mwenu. Mkifanya hivyo hamtouziwa njiani, mauzi kwa vijana. Lakini leo hii imekuwa tofauti. Maelekezo haya wanawake wengi hawafuati, wanavaa nguo mbaya kabisa, nguo ambazo zinaonyesha maumbile yao ya ndani. Wakatemsha nguo kwa ajili ya wanawake, lakini wanawake wao hawafuati. Sasa kwa kuwa mnasherehekea siku hiyo ya wanawake duniani, basi mnapaswa kuheshimu mamlaka yale kuumbeni ambayo ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameamrisha nguo stara ziwe nzuri kabisa, ili msipate maudhi ya njiani. Mara ngapi leo tumeona mwanamke akivaa ovyo ovyo anasumbuliwa na vijana. Sina mengi, nimekuja hapa kuwakumbusha wanawake kwa kuwa mmeelekea kwenye sikukuu ya wanawake duniani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.